Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukampe mama kura zote za ndio, tukamheshimishe mama, kwa sababu mama kwa miaka 4 amefanya mambo makubwa sana, ametekeleza miradi mikubwa ya kitaifa, na bado kwenye kata ya Kasoli ametuletea zaidi ya bilioni 15. Tumpongezeni sana. Na kwa hayo ndugu zangu, inatosha kwenda kumchagua tarehe 29. Twendeni mapema tukamchague Mama Samia. Kwenye upande wa mbunge kwamba tukamchague Kadogosa kwa sababu taifa linamhitaji kuliko sisi tunavyomhitaji. Kadogosa ni mali na Kadogosa ni lulu yetu ya Watanzania na mkoa wa Simiyu na jimbo la Bariadi vijijini. Tuchagueni tarehe 29 mkatuunganisha na Mama Samia ili tukaweza kufanya mambo makubwa. Lakini ndugu zangu, isitoshe niseme ndugu zangu, tarehe 29 kwenye kata ya Kasoli, mwakilishi wenu niko hapa, twendeni mkanichague, mkatupigie kura tarehe hiyo. Nguvu ninayo na nia ninayo na uwezo ninao, tuchagueni ndugu zangu. Mama Samia ameahidi ndani ya siku 100 atahakikisha anaenda kusimamia bima ya afya kwa akina mama wajawazito pamoja na wazee. Pigeni makofi na vigelegele. Lakini amesema ndani ya miaka ya siku 90, miezi 3, Mama Samia ameahidi ameenda kutenga milioni 200 kwa vikundi vyetu, wote wataenda kupata mikopo. Lakini ukiachana na hayo ndugu zangu, kwenye ilani hii inasema Kasoli tutaenda kujenga sekondari mpya, na tayari wananchi mmeianzisha, serikali tunaenda kuikamilisha na itafunguliwa ndani ya kipindi kifupi. Watoto waendelee kusoma ndugu zangu. Tuchagueni tarehe 29,